Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yo, once again OSTV Dodoma tena, na raundi hii tumepita mitaa fulani hivi ya Nyerere Square kwa washikaji ambao huwa wana shughuli zao za kupiga piga picha na nini. Sasa kuna washikaji baadhi ambao tutapiga nao story na kuzungumza baadhi ya mambo, watupe historia ya hapa, wao vipi tangu wameanza kuishi hapa, eh? Kamera imewalipa? Na kama haijawalipa mbona bado wapo au vipi? So tutapiga story na washikaji kibao, baadhi yao watawakilisha wenzao au vipi? Point ya msingi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama OSTV Tanzania, lakini pia Instagram, Twitter and Facebook tunatumia kama OSTV TZ au vipi? Usisahau kushare, kulike na kucomment au vipi? Yo, niko na washikaji hapa ambao wao ni wapiga picha, lakini pia wanachukua video location zile ambazo unazifahamu wewe, picha nzuri za watoto wazuri. Niko nao hapa napiga nao story. Sasa tuanze na mmoja mmoja kwanza, wajitambulishe wao binafsi hapa wameanza muda gani, wako hapa wanafanya nini, kwa sababu nikiwatambulisha mimi nitakuwa kama nakosea hivi. Acha niwape uhuru wa wao kujielezea mmoja mmoja binafsi yo.
Bwana, mimi naitwa Kevin Kamate, ni mpiga picha hapa Nyerere Square.
Yo, what's up my people? Jina langu naitwa Tiger Lufa, ni photographer hapa Nyerere Square. I've been do this like for 6 months, lakini kwa hapa Dodoma it's like one month right now. Kwa hiyo we still pushing, right?
Umemsikia mshikaji alivyojitambulisha pale, ametia swaga nyingi, ameonyesha kwamba upatikanaji wa kamera, upigaji wa picha ni makini sana, lakini na mimi nianze na mmoja mmoja kwanza kufahamu. Nataka kufahamu wewe mshikaji, wewe kazi ulianza lini? Tumesikia jamaa na miezi 6, lakini Dodoma na mwezi mmoja hapa.
Kwenye game, yani mwaka wa 4 sasa hivi nakimbiza.
Ni kitu gani, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo tangu umeanza hii game?
Changamoto zipo, kama unaweza ukampiga mteja picha, unaona, akasema hajaipenda, unaona, ukarudisha hela, hicho ni kitu cha kawaida, unaona. Kwa hiyo yani inakuwa kwa mfano unaweza ukapata mteja ukampiga picha mwingine akazikubali sana, akaendelea kuletea wateja wengine kufanya kazi nini, unajua. Kwa hiyo wengine mnatofautiana hata lugha, tunaweza ukamkaribisha mteja picha akasema unakaribisha picha, mwenyewe anasema za nini? Unaona? Kwa hiyo zote hizo ni changamoto za kazi, mzo wa kazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta tu tushazoeaga si kwenye game hapa hivi Square.
Bro, umekuja Dodoma una mwezi mmoja hapa. Sogea tukae kwanza tupige story fresh. Yeah. Umekuja Dodoma wewe una mwezi mmoja. Sasa tangu una mwezi mmoja inasemekana wapiga picha wengi wakipiga picha wakienda huwa hawarudi yani. Hii kwa upande wako iko vipi?
Hawarudi kwa maana ya sijakuelewa hapo, kienda wapi?
Yaani si umeshampiga picha mteja tayari, umemaliza, umeshampiga picha tayari, alafu sasa unataka uende ukazitoe au ukazisafishe. Umeenda mazima alafu na hela umechukua.
Well, yeah, it happens kwa watu baadhi ya watu inatokea vitu kama hivyo kwa sababu si watu wote ni waaminifu, najua kuna wengine sio waaminifu, kwa hiyo ujanja ujanja kila sehemu unatokea, lakini kwa upande wangu mimi najua nachokifanya, so siwezi kufanya, mimi naweza kama ni upuuzi, kwa sababu huwezi kuchukua hela ya mtu anakusubiri then ukaondoka moja kwa moja. That's nonsense.
Inasemekana pia mna tabia ya kupiga picha mademu bure. Iko upande wako iko vipi mwanangu? Hebu niweke wazi bana.
Well, unajua biashara kubwa ya picha nisikufiche ipo kwa watoto wa kike. Yeah, kwa watoto wa kiume ipo, lakini wanakuwa pushed na wanawake. Unajua mwanaume anaweza kaja hapa square haji kupiga picha, lakini kwa sababu kwa mtoto wa kike akamwambia let's do this, unajua zile piga picha na nini na nini, inakuwa rahisi tena kwa hata mwanaume ana mpango piga picha moja zikapigwa hata 10 20. Kwa hiyo kwa macho ya wazi tu inaonekana kwamba watoto wa kike wanapenda sana photoshoot kuliko watoto wa kiume, lakini kwa sababu we depend each other, kwa utakuta watoto wa kiume utawakuta mule mule, kwa sababu mtoto wa kike atapiga picha alipiwe na mtoto wa kiume.
Yes.
Kwa hiyo ni mule mule watu wanapenda, lakini nguvu kubwa ipo kwa watoto wa kike, ndio maana unakuta sometimes sasa kama wateja ni watoto wa kike, zile offers zinapotokea actually zitabase wao tu. Tokea kama kuna ofa ya bure kadhaa, wewe sema eti na picha za ofa za bure wakati wateja wengi ni wa kike ukawapa wanaume, unajua zile. Kwa hiyo hiyo lazima itokee.
Tuachane na ofa. Kwa hiyo wewe huo ushakuwapiga picha bure mademu kadhaa.
Yeah, in case of advertisement na promotion sometimes sio wote, unamwangalia na mdada mwenyewe ana muonekano, ukipiga picha ile utaiuza, like mtu akiangalia ataona wow, this is a nice picture, na mhitaji mtu kama huyu anipige picha. Kwa hiyo tunaangalia na mtu muonekano wake ulivyo, ana muonekano wa modo, anaweza ku satisfy matakwa ya mtu ya picha. Ikiwa akatumika kama mfano, je, anaweza akaleta picha halisi ya mtu vile akataka huduma pia? So sio wote, ila hizo zipo.
Bro, ushawahi kumpiga picha mwanamke bure?
Labda mamodo wangu naofanya nao kazi.
Ina maana una mamodo tayari unafanya nao kazi. Sasa mimi nazungumzia baadhi tu, mtu amekuja labda mtoto wa kike umemuona ukatamani kumpiga picha ukampiga picha bure.
Hamna, haijaitokea.
Inasemekana kuna mitego mingi sana watoto wa kike wao wanaonyesha wakishafika maeneo haya na wapiga picha wengi huwa mnapiga sana picha bure. Sasa nataka nijue ni kweli hujawahi kupiga picha kweli bro?
Sijawahi kabisa.
Kabisa.
Sijawahi, maana najua hizo ni changamoto za kazi. Leo utampiga bure, kesho atataka mambo mengine, utaendelea kupiga bure. Hizi nakumbuka nazo ni kamera zinachoka.
Sawa, tuzungumzie kwenye swala la picha. Inaonekana kuna muda huwa mnapiga picha kwa bei ghali sana yani. Kiwango cha hapa kwanza kwa asilimia ni shilingi ngapi yani kwa picha moja? Kwa hiyo mimi nataka nipige picha na Dante pale ni shilingi ngapi?
Inategemeana. Inategemea unasafisha au unaweka soft.
Soft inakuwa shilingi ngapi?
Soft copy 2000.
2. Kupiga picha na kasafisha tofauti yake ni nini?
1000. Tofauti yake unaweka kwenye simu. Matumizi ya kwenye simu ni makubwa sana kuliko matumizi ya kwenda kuprinti tu nakupa mia nani hard copy.
Lakini mnapiga picha kwa bei ghali sana. Kuna muda inazidi kabisa hicho kiwango ambacho mmenitajia kwa hapa. Ni kweli?
Ni kweli, unajua tuko digitalized sasa, dunia imeenda mbele. Kwa hiyo teknolojia imechukua nafasi kubwa. Sasa unapokuja kwenye maisha halisi ya kuishi ya kutunza kumbukumbu, especially kwa njia ya mfumo wa picha, picha zinakuja kuonekana zina thamani sana kutokana na kwamba teknolojia nayo imekuwa. Kwa hiyo kuna device nyingi zinahitaji picha na video katika ku run. Pia hadi kwenye maisha yetu kuna baadhi sasa hivi hadi mtu ataka mchumba, tuone picha yake. Nini kila kitu tuone picha yake, unajua. Kwa hiyo zile sasa zinaipa thamani zaidi kuonekana kumbe hichi kifaa ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kwa thamani hiyo usishangae kuta amini bei inabadilika na panda kutokana na nini na mazingira na kutokana na uhitaji pia. Kwa sababu uhitaji unapokuwa mkubwa lazima bei itapanda.
Sisi Dodoma hii ndio eneo pekee ambalo watu huwa wanatumia kwa kupiga picha, na wapiga picha mko wengi sana. Ina maana mkusanyiko wa wapiga picha wengi unapatikana hapa. Yenyewe kwa upande wenu katika kujipatia kipato na kukidhi mahitaji, hii imekaaje?
Ni kweli, lakini hilo swali naweza nikalijibu kwa staili moja kwamba siku zote binadamu haishi mahitaji. Yes. Tunakuja pale ndo kama vile unavyoona sometimes. Hujai kujua swali moja kwamba nyumba ina wapangaji karibu 20 lakini kuna tundu moja la choo na wote wanakidhi. Si unajua kila mtu na muda wake kwa nini kwenda chooni. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba tunaweza tukawa tuko watu wote, lakini mimi nakwambia tukisema kila mkazi, kila nyumba ya Dodoma ipige picha moja moja, kila nyumba ipige picha moja moja, hatutatosha sisi. Hatutoshi kabisa. Nikija familia, kila mtu atoka nyumbani kwake mmoja mmoja aje apige picha moja tu aondoke. Wapiga picha wote mtabaki na bado watahitajika wengine, unajua? Kwa hiyo mimi naweza kusema bado haitoshi, na ukilinganisha nishakwambia kwamba sasa hivi tuko kwenye dunia ya digital, kila mmoja atahitaji picha. Ukikataa picha location utakuja upige passport. Yani popote pale utakuja.
Yaani hapo utakuja.
Kwa hiyo utasema hivi, lakini kuna siku utafuatilia mambo yako huko kwa serikali za mitaa, unaambia sasa kuna passport inabidi ubandike hapa, utafikiria hapa niende sasa square nikapige. Kwa hiyo yani ni dunia ndio nakutaka wewe ufanye hivyo, sio sisi tuna sometimes. Kwa hiyo sisi tuko pale kwa ajili ya kutoa service kukurahisishia wewe.
Yo, bwana mimi nashukuru sana kwa time zenu washikaji zangu. Kula gwala kwanza ili hapa. Mimi niseme asante kwa wewe ambaye umechagua kusubscribe channel yetu ya YouTube OSTV Tanzania, lakini pia kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii OSTV TZ, Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko tunapatikana kwa OSTV TZ au vipi? Point ya msingi ni kuendelea tu kulike, kushare na kucomment au vipi? Mimi nyuma ya kipaza naitwa D Star, lakini pia nyuma ya kamera yupo mtaalamu anaitwa Dante au vipi, na amesimamia huu mchongo wa mimi kuonekana kwenye kideo na washikaji kutamba nao kutoka Nyerere Square au vipi? Dodoma ndio iko hapa, OSTV iko Dodoma. Endelea kuenjoy. We out.
Asante kwa kutazama OSTV.